Umewahi kufikiri hata siku moja kwamba kila unapoamka asubuhi, siku ya kwanza inaisha, ndivyo idadi ya siku zako kuishi duniani zinavyopungua? Na inawezekana siku zako ulizoishi duniani ni nyingi sana. Hebu fikiria una miaka mingapi mpaka sasa. Lakini umewahi fikiri kwamba ndivyo siku zako zinavyozidi kupungua duniani? Kama ulikuwa na siku milioni 1 zinakuwa zimebaki 999,999. Kwa hiyo angalia umeishi miaka mingapi duniani. Siku zako ulizoishi duniani na ambazo zimebaki huwezi kuzitofautisha kwa sababu unajua zilizopita, unajua miaka ulioishi, lakini haujui zilizobaki mbele yako. Unafikiri ni nani mwenye kukupa mamlaka ya kuishi muda gani na muda gani uondoke? Haujawahi kufikiri kwamba ni Mungu? Mungu pekee ndiye anaweza kujua lini uondoke na lini uwepo. Sasa ningelikushauri ujaribu kufikiri kumpa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi, kwa sababu hujui hata umesalia na siku ngapi katika maisha yako. Kwa sababu siku zilizobaki zimebaki ni siku ambazo zinatakiwa wewe mwenyewe uzitengeneze kuwa siku njema machoni pako. Kwa sababu historia ya mtu inatengenezwa akiwa hai. Baada ya kufa hana historia nyingine iweze kumsaidia. Kwa sasa unaweza kuchagua kuishi kwa kumcha Mungu au kuishi kwa kuitumikia dunia. Lakini fahamu zinakuja siku ambazo utakapolala hautakuwa na msaada tena wa kujitetea kwamba uwe wapi au ukae wapi. Kwa hiyo fikiria kwamba kila unapoamka asubuhi, siku ya kwanza imeisha, unaamka tena asubuhi siku nyingine, unaamka tena siku nyingine, ufahamu kwamba ndivyo unavyosogelea mwisho wa kuishi kwako duniani. Kwa sababu unavyoamka na siku zinavyozidi kusogea, ndiyo wingi wa siku za mwanadamu za kuishi duniani zinavyozidi kupungua. Lakini fahamu unaelekea nini? Unaelekea kifo. Maana yake unakuwa unakielekea kifo. Kila unapoamka asubuhi unakielekea kifo. Kwa sababu siku za mwanadamu zinakuwa zinapungua na kuishi duniani. Ningependa kujua kwamba ufahamu katika maisha yako kwamba unahitaji kumpa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi. Ni heri siku zako zikaishie nyakati ambazo upo nyumbani mwa Bwana. Zikaishie ukiwa unaishi katika utakatifu. Sizungumzi kwenda kanisani tu, nazungumza kuishi maisha matakatifu. Hayo ndio yanaweza kumsaidia mtu kuuona ufalme wa Mungu na wala sio dini na imani alionayo. Maisha matakatifu.